Leo Baba Africa Alkebulan, baba wa connection wa Alkebulan Academy. Sijui nije nikae kwenye drum kidogo ili nikuulize maswali kuelewa vizuri na nikusikilize vizuri ili upate kuelewa.
Kaa, hamna shida. Kaa, karibu. Naam.
Leo nimekuja na maswali machache, sitakuja kuuliza maswali mengi. La kwanza swali ambalo nataka nikuulize, nilikuwa nataka nijue kwa nini umeanzisha hiki kitengo cha Alkebulan Academy, ndio ambacho nijue.
Sawa, jambo la kwanza nimeamua kuanzisha Alkebulan Academy kuenzi maisha ya kwetu ya zamani wa Afrika. Sisi pia tulikuwa vijana kama wewe, tulikuwa watoto kama wewe kwa miaka mingi. Kwa hiyo niliamua kuenzi mila na utamaduni na kuona kwa nini sisi wa vijana wa zamani, watoto wa zamani, tulikuwa tuna uwezo wa kuwa na michezo ambayo ilituletea furaha kwenye ukuaji wetu. Lakini leo hii Afrika imesahau civilization yake, imesahau utamaduni wake. Wakati sisi tulikuwa watoto, tulikuwa vijana, tulipocheza michezo kama kombolela, ilikuwepo lede, mengine huwezi kuijua mjukuu wangu. Kwa hiyo kuanzisha hii Alkebulan Academy ni kujaribu kuenzi na kukumbuka tamaduni za watu weusi, yani wa Afrika, tamaduni zetu kabla ya nyinyi siku hizi kuja kucheza, kuangalia katuni na kuiga tamaduni za watu wengine. Sisi tulikuwa na tamaduni zetu nzuri. Yeah. Kwa hiyo kitengo cha Alkebulan Academy ni kuenzi tamaduni, mila na kufundisha ukuu wa mtoto wa Afrika. Yeah.
Swali la mwisho ambalo natamani kuulize ni nilikuwa nataka nikuulize kwamba ni lengo gani ambalo mpaka ukaja ukaanzisha Alkebulan Academy, na kabla hujasema hayo malengo, kwanza nataka nijue maana ya Alkebulan Academy na ndo naenda kwenye malengo ya Alkebulan Academy.
Kwanza nashukuru umekuwa ni mmoja kati ya watoto wenye uelewa mkubwa ambao hata Waafrika wengine na watu wengi hawajui nini maana ya Alkebulan. Alkebulan ni Afrika bwana Blaydon. Ukisikia Alkebulan maana yake kabla ya kuitwa Afrika bara letu liliitwa Alkebulan. Na maana ya pili nataka nikupe tu faida, ni watu weusi ama wa Afrika. Kabla ya kuitwa Afrika waliitwa wa Alkebulan, yani watu na nguvu zao, watu na mila zao, watu na tamaduni zao, watu na uwezo wao, watu na imani yao. Ndio hii iliitwa Alkebulan ama Alkebulan izwe letu. Maana nyingine ya tatu, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watoto vijana wenye ushawishi mkubwa Afrika, watu weupe walipokuja kulitengeneza bara hili la Afrika, Afrika iliitwa Afrika. A inamaanisha nini?
Hii ni leta ya kwanza.
Free.
Free maana yake uhuru,
Ka.
Ka maana yake gari.
Ukiunganisha hii sentensi unapataje?
Afrika.
Maana yake?
Maana yake Afrika ni kitu cha kwanza ambacho kipo huru na kinaweza kaenda sehemu yoyote.
Pengine ni maana yako. Kinaweza kwenda sehemu yoyote, maana yake wanaweza wakakitumia sehemu yoyote. Maana yake ni gari huru la bure watalitumia. Sasa hayo sasa hivi kwa umri wako hatuwezi kuyaeleza. Swali hili na kujibu kwamba Afrika ilipokuja kuletewa maana ya Afrika ni jina ambalo walipokuja walowezi wakasema iitwe Afrika, maana yake ni Afrika, gari la bure.
Kutoka Alkebulan, watu na nguvu yao. Kwa hiyo Alkebulan maana yake ni watu na nguvu zao ambazo haziwezekaniki kwenye huu ulimwengu. Sawa sawa?
Na swali la mwisho kabisa nilikuwa nataka niulizie nini malengo ya Alkebulan Academy?
Malengo makubwa ya Alkebulan Academy ni kutaka mtoto wa Afrika aamke tena. Wakati sisi tunaamka, zilikuja desturi na mipango ya kuturudisha nyuma, kubadilishwa kwa civilization yetu, utamaduni wetu, culture yetu, lakini pia ustaarabu wa mtu wa Afrika. Wewe kwa sasa hivi unaweza ukaona haya mambo tunazungumza, lakini bado vizazi vitakavyokuja vitaumia zaidi kwa sababu ya kuondoka kwa ustaarabu, kuondoka kwa tamaduni, mila na desturi ya Mwafrika. Kwa sababu sisi wa Afrika, wewe hapo ulipo, you are gods, umetokana na miungu. Lakini wenzetu wanatuambia tusiamini kupitia miungu. Kwa sasa nachotaka malengo makubwa sio kumwaminisha mtoto wa Kiafrika aamini kupitia hivi ambavyo, lakini nataka ajijue yeye ni nani, atakapoianza safari yake ajue anaelekea wapi. Lakini pia malengo ya kurudisha utamaduni, kulinda mali zake alizopewa na hii universe. Dhahabu hii kutwe na vizazi vitakavyokuja, Bwana Brian. Almasi hii tunzwe na vizazi vinavyokuja. Lakini pia utamaduni na mila zetu. Kwa hiyo kuanzishwa, malengo yake makubwa ni kurudisha utamaduni, mila, desturi na ustaarabu wa mtoto wa Afrika. Kama ambavyo sisi tulizaliwa, lakini waliotuzaa nao walikuwepo kwenye hii dimension. Sasa yale yaliyotokea mwanzo hayakuwa ya kijinga, yaendelee. Wewe ujue mila zako, desturi zako, miiko yako, ili kesho ukianza kuilinda nchi yako ilinde ukiwa kwenye uzalendo. Kesho ukilinda madini yako uyalinde ukiwa mzalendo. Almasi yako ilinde ukiwa mzalendo. Miungu yako ulinde ukiwa mzalendo. Lakini pia kusapoti vipaji, kwa sababu mtoto wa Afrika ndio mtoto ambaye amezaliwa akiwa na elimu ya kwanza kabla hawajatuletea hizi elimu nyingine. Lakini sisi tunajua kila kitu, wewe unajua kila kitu. Sasa ili usipoteze utamaduni, mila na desturi zako, nikasema Alkebulan izaliwe upya na tumsaidie mtoto wa Kiafrika asiingie kwenye makundi ya ajabu, asiingie kwenye madawa ya kulevya, asiingie kwenye usagaji, asiingie kwenye ushoga, asiingie kwenye mambo ya ajabu ajabu. Ni lazima tujue ana kipaji cha namna gani na sisi tumsaidie kwa namna gani. Ndio, Blessing.
Mtazamaji, kama ulivyosikia Master Shua au baba wa Alkebulan Academy ameelezea vitu mbalimbali na sisi umesikia kuhusu Alkebulan Academy. Na ndugu mtazamaji, stay tuned. Bado sijamalizana naye, nataka niulize vipaji vya watoto vya Alkebulan Academy. Ndugu wapenzi wa watazamaji, hapa nikiangalia hapa vizuri hapa naona kuna wasichana wakubwa wakubwa na vijana wawili hapa. Kwanza mimi napenda nianze na kwanza watoto wadogo wadogo, afu nije nifuate kwa wasichana wakubwa wakubwa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tausi Ndege Mzuri.
Naona jina lako zuri. Una kipaji gani?
Cha kuimba.
Kwa hapa nataka ushuke kwa hapa kwa chini hapa kidogo, utuimbie hata nyimbo moja ya babako Mr. Shua, hata moja hata ambayo unayoipenda. Shuka Tausi ndege yetu mzuri, uje utuimbie hata nyimbo hata moja.
Shika mic.
L Y L Y L Y L Y L Y L Y. Adamande penzi lipo fai fai fai. I get to Monday. Joy to enjoy enjoy enjoy. Karibu katotorito katotorito kato. Leo nakupiga kabuchino kabuchino kato. Alivyo mtotolito mtotolito mto. Leo nakupiga kabuchino kabuchino kato.
Haya. Asante.
Olia mama.
Okay. Safi sana, safi sana, safi sana, safi sana. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Saida Omari.
Una kipaji gani?
Kuigiza.
Njoo kwa mbele hapa tuonyeshe uigizaji ambao unaweza.
Jamani, nisaidieni hapa jamani. Nisaidieni jamani, nimepoteza hela yangu. Jamani, kuna mtu yoyote hapa? Kuna mtu? Jamani, kuna mtu yoyote hapa?
Asante. Kama watazamaji mvona. Dada yangu hapa ameonyesha uigizaji wa Alkebulan Academy. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Denisi Adam.
Una kipaji gani?
Kudansi.
Njoo hapo tuonyeshe style hizo za kudance. Kama hivyo msamba kwenda shule. Endelea kutufuatilia kwa Connection TV na Alkebulan Academy. Ni mimi mtangazaji wako Brydon Otep Amiline.
Ni kitu kimoja, Afrika ni moja, baba yetu mmoja, mama yetu mmoja. Yeah, oh. Alkebulan, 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 Alkebulan. Hey, oh, ooh, ah, hey. Izwe letu Alkebulan, bara letu Afrika, Afrika ni moja, baba yetu mmoja, sisi ni nguvu moja, tutafika pamoja.